Guys, kumekuwa na malalamiko mengi, watu wamekuwa wakilalamika kwamba kwa nini Tyla ashinde kipengele cha Best African Act kwenye tuzo za MTV EMA Awards ambazo zimefanyika huko Uingereza, kwa sababu walikuwa na wasanii wengine kutoka Nigeria wakina Ayra, wakina Asake, lakini vile vile Diamond, DBM Gogo na wengineo. Sasa watu wengine wamekuwa wakiblame, lakini nataka nikupitishe kidogo tuone mafanikio ya Tyla kwa muda mfupi, kwa sababu ni mwaka 2000 na kama 21 ambapo Tyla ameingia kwenye mainstream ya muziki, industry ya muziki wa Afrika, lakini amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nimekuletea data za Spotify, data za Boomplay, nimekuletea data za Audiomack za Tyla hizo Audiomack, nimekuletea data za YouTube. Sijagusa Apple, sijagusa YouTube, sijagusa wapi huko Tidal, Amazon na sehemu zingine, lakini nimekuletea angalau hizi pia popular na ni muhimu miongoni mwa platform maarufu na kubwa pia. Kwa hiyo Tyla, we are talking about Tyla kushinda ushindi wake, lakini nataka nikupitisha kwa ajili ya kuona mafanikio yake. Spotify, ukija Spotify kama Spotify, Tyla Spotify kwa takwimu za tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2024 majira ya saa 4 usiku, Spotify ana jumla ya streams bilioni 1.6. Hii ni plus bilioni. Hizi ni streams bilioni 1.6, sio masiara, watu wanapambana sana. Bilioni 1.6. Lakini huku Spotify ana jumla ya wasikilizaji kwa mwezi, tunasema monthly listeners, anao zaidi ya milioni 21 plus milioni. Lakini huku ana followers hapa Spotify, followers zaidi ya milioni 2 plus milioni, kwa sababu pia watu wanaweza kumfollow msanii yoyote kupitia hiyo Spotify. Hiyo ni Spotify. Hiyo ni Spotify. Twende sasa nikulete sasa wapi? Nikulete Boomplay. Nimekupa hiyo Spotify, nikulete Boomplay. Boomplay ana zaidi ya streams milioni 26 plus milioni. Jamani, hii sio masiala jamani, sio ya kuipuuza. Na ni msanii wa kike huyu akiwa na muda mfupi. Wasanii wengi tunawafahamu wakina Davido, wakina Burna Boy, wakina Wizkid wana muda mrefu, lakini muangalie huyu milioni 26 plus, zaidi ya milioni 26. Naposema plus na ziada, kwa sababu inaweza kuwa milioni 26 laki saba, kwa sababu almost ilikuwa ni 0.7, kwa na zaidi na namba zaidi hapo. Hii ni Boomplay. Lakini huyu huyu msanii ukija upande wa YouTube, the YouTube ubao wangu ni mdogo kidogo, kwa hiyo tutakwenda kwa kufuta. Twende YouTube. Tyla, YouTube. Tyla YouTube akiwa na jumla ya subscribers zaidi ya milioni 4. Subscribers yao zaidi ya milioni 4 subscribers. Ana jumla ya views, total views, nasema total views, jumla ya views ana jumla bilioni 1.4 plus bilioni. Jamani, sio milioni, ni bilioni 1.4 plus views kwenye upande wa YouTube. Lakini ana popular video ambayo ina zaidi ya watazamaji ambao ni wa wimbo wake wa Water, ambao huu wimbo una jumla ya watazamaji milioni 254. Huu wimbo peke yake milioni. Utaonaje huu msanii hana mafanikio? Mafanikio makubwa sana. Hii ni kwa upande wa YouTube, lakini ukiingia Audiomack hana mafanikio makubwa, na pia sio platform kubwa sana ambayo imezoeleka kwa kiasi kile, ama ni sio platform ya namna ile ambayo ya kuingiza fedha sana kulinganisha na hizo zingine kama YouTube pamoja na Spotify. Lakini huku Audiomack Yuko na jumla ya streams milioni 10 plus milioni. Ndio. Sasa nafikiri unaweza ukafanya tathmini wewe mwenyewe kwa msanii ambaye ameingia kwenye mainstream kwamba inawezekana kwa anapambana, lakini mwaka 2021 anaingia miaka 3 pekee mpaka 2024 anakuwa na zaidi ya views YouTube zaidi ya bilioni 1, anakuwa na streams zaidi ya bilioni 1.6 upande wa Spotify, anakuwa na zaidi ya streams zaidi ya milioni 26 upande wa Boomplay, anakuwa na zaidi ya streams zaidi ya milioni 10 kwenye upande wa Audiomack. Hatuwezi kumbeza. Nafikiri unaweza ukafanya calculation na uone kwamba je, wale wanaombeza wanasema kwa nini achukue ushindi huo, kama ambavyo wa Nigeria wengi wana blame, wana complain, wanalaumu kwa nini achukue yeye, licha ya kwamba wanasema kwamba yeye sio mwimbaji wa Afrobeat. Sasa mimi nimeleta hizo namba kwa sababu wakati ameingia kwenye hichi kipengele hakuna mtu aliyelaumu kwamba kwa nini ameingia, kwa sababu yeye sio mwimbaji, lakini baada ya kushinda ndo wanalalamika kwamba kwa nini aingie. So hizo ndo namba za Tyla. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, lakini vile vile unaweza ukatoa maoni yako, ni msanii gani ambaye unapenda nikuletee takwimu na namba zake, jinsi ambavyo wanatisha kwenye upande wa digital platforms na namna kwa namna hiyo. Thank you for watching.